Kuna bwana mmoja alikuwa akiishi, amejenga nyumba yake mahali eka moja hivi, kijibustani kizuri, sehemu peke yake, weka kwenye ukuta geti mzuri. Akakaa na nyumba ile. Siku moja akaambia mke wangu, sisi nyumba tuiuze bwana. Wakati huu nilikuwa sijashtuka, nyumba gani hii niliyojenga mimi bwana? Heri niuze nitafute nyumba nyingine. Akaenda akawaita watu ambao wame specialize na masala ya ubroka, sio hawa wa juu, watu ambao kwenye ofisi yao kazi yao ni hii. Wale mabwana wakaja wakaiangalia ile nyumba, waliporudi akapewa mchoraji akaichora ile nyumba na mazuri yake, bustani yake, vitu vyake, akairusha kwenye gazeti kwamba hii nyumba yauzwa. Yule bwana siku hiyo akifungua gazeti akisema, uona mke wangu twaiuza, nanunua nyumba kama hii. Wanunua nyumba ipi hii? Mkewe akiangalia vizuri, lakini mume wangu si hii ndio hii yetu. Yetu wapi wewe? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa haiangalii kwa jicho la ridha, la kuridhika. Mwanadamu anatakikana anachokiangalia akiangalie kwa jicho la kuridhika na moyo wake, ndio atatambua ile neema aliyonayo. Na kweli ilifika mahali aende ile ofisi kwenda kutafuta namna ya ile nyumba kuinunua, na akaletwa, ndio hii nyumba yako. Lakini mpango iliyowekwa vizuri, ikapambwa vizuri, ikawa nyumba ile aitamani ainunue yeye, na ni nyumba anayoishi yeye. Hivi ndivyo moyo wako unavyokuweka kwenye neema za Allah tabaraka. Ridhika na Mola wako. Utakaporidhika, wallahi utaona maisha yako yote mazuri. Lakini usiporidhika, ndio pale wewe ni kulaumu tu, unalaumu kila kitu. Utatoka kulaumu kila kitu, utalaumu watu, utawalaumu wengine, utachukia wengine, kwa sababu wewe huna ridha.